Kuu ya Suratu Talaq siyo talaka kama jina la sura lilivyo, bali ni haki za mwanamke katika kuachwa. Haki hii sura imekuja kuzitetea, to defend the rights of women during the separation. Lakini katika ndoa za kisasa tunaweza kusema zimekuja, sura hii imekuja kutetea haki za wanandoa, kwa sababu wakati sura inashuka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Uislamu ndio unaingia, ujahilia unaondoka, zilikuwa zinatetewa haki za mwanamke, kwa sababu wakati ule mwanamke alikuwa anaonewa sana. Lakini sasa hivi katika baadhi ya nchi kama vile Uingereza, talaka inapotokea inakuwa kama mwanamume ndo kaachwa, pengine yeye ndo anafukuzwa kwenye nyumba, yeye ndo anafungiwa, almaarufu hapa UK mtu anafungiwa kwenye bin bag, nguo zake anazikuta nje, na talaka pengine ndo kaitwa siku hiyo, anaambiwa humu usirudi tena. Kwa hiyo katika mazingira kama haya tunaweza tukasema inatetea haki za wanandoa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kuzungumzia limits ambazo zinatakiwa kuwepo wakati wa divorce, na katika aya za mwanzo kabisa ambazo pengine sidhani kama tutaweza kuzimaliza zote leo leo, lakini inazungumzia masuala ya wakati gani mwanamke anaachwa na wakati gani huwezi ukamwacha mkeo. La pili inazungumziwa suala la eda, mwanamke kukaa eda baada ya kuachwa. Na la tatu linazungumziwa namna mtakavyoachana baada ya kumalizika eda. Kila mmoja atakapokuwa anatoka mwanamke ndani ya nyumba anaenda kuishi maisha yake, na wewe unaendelea kuishi maisha yako, au kama anatoka mwanamume kwenye nyumba, ni vitu gani vinatakiwa vifanyike. Na cha tatu chengine ambacho kinazungumziwa katika aya za mwanzo ni namna ya kutengana, na vile vile kama mmeamua hapana, uamuzi tuliochukua ulikuwa sio mzuri, sasa tunahisi kwamba tunahitaji kuishi pamoja. Kwa hiyo pia inazungumziwa vipi mnaweza kuendelea kuwa pamoja. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya haki ambazo zimezungumziwa zaidi za mwanamke pale ambapo wanandoa wanapotaka kutengana. Sura inaanza inam address Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabii, ndio inavyoanza, ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisa, idha talaqtumun nisa, ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisa fatalliquhunna liiddatihinna. Kwa hiyo tulizungumzia hili, kwa nini Allah azza wa jal hapa kinachozungumzwa ni talaka kwa wanawake, kwa Waislamu wote ambao watakuwa wameoa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume, ewe mtume, ya ayuha nabii, o messenger, prophet, messenger, nabii, o prophet. Kwa nini mtume Allah azza wa jalla anamwadress mtume hapa? Mtume hatajwi yeye kama yeye, yani kama Muhammad, anataja yeye kama mtume, na ndio maana sura haijaanza ewe Muhammad, imeanza ewe mtume. Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya aya anamtaja Muhammad kwa jina, wama Muhammad illa rasul au Muhammad rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala alkufari ruhamau bainahum. Lakini hapa hakumtaja mtume sallallahu alayhi wasallam kwa jina, anamtaja kwa cheo. Hichi cheo ndio kilichokusudiwa. Kwa hiyo hapa mtume anakuwa addressed kama kiongozi wetu. Kwa hiyo ni ujumbe wetu sote sisi watu wa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa, ewe mtume mnapowapa talaka wanawake, an-nisa. Oh messenger, when you divorce women. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Fatalliquhunna li'iddatihinna. When you divorce your woman, fatalliquhunna li'iddatihinna, divorce them for the commencement of their waiting period. Wa ahsul idda, and keep count of the waiting period. Kwa hiyo hapa kwanza amri ya mwanzo inayotoka ni kwamba tusiwaache wanawake katika kipindi ambacho wako katika Hedhi au nifasi, yani hawana tohara, kipindi kile huruhusiwi kumwacha mke. Kwa hiyo kama ugomvi au sababu ya kuachana imetokea leo, na bahati mbaya au nzuri, inaweza ikawa bahati nzuri, leo hii mkeo yuko katika hali ile, basi huruhusiwi kumpa talaka. Na upo ushahidi, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu alifanya hilo, Mtume kupata habari akamwambia, mrejee mkeo, rudi, mrudishe mkeo, ukae naye usubiri atoharike, upite tena mwezi mwingine, akipata tena siku zake akatoharika tena, ndipo utakapoweza. Ndo kama bado una nia ya kumwacha, basi pale ndo umwache. Kwa hiyo haki ya kwanza ambayo inalindwa ya mwanamke ni kwamba haachwi ovyo ovyo siku yoyote unayotaka mwenyewe, kwa sababu imetokea sababu yoyote ambayo wewe unahisi kwa sababu hii mimi sitoweza tena sisi wawili hatutoweza tena kuishi pamoja, basi bado unatakiwa usubiri mpaka siku hiyo, mpaka siku zile zipite. Na halafu baada ya hapo, haki ya pili tunaambiwa tuhisabu kipindi kile cha kusubiri, kwa maana ya kwamba utakapokwisha kumpa hiyo talaka hautakiwi kumtoa mke kwenye aliyekuwa mke ndani ya nyumba, au kama hata nyumba ni ya mke, wewe hutakiwi kutolewa ndani ya nyumba. Kwa hiyo hili si la upande mmoja tu, bali ya pande zote mbili, kwamba mnatakiwa wawili nyinyi muendelee kuishi pamoja. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wattaqullaha rabbakum, na mcheni Mola wenu, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Allah ambaye ni Mola wenu mlezi. Wattaqullaha rabbakum, and fear Allah your Lord. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina. Do not turn them out of their houses or husbands' houses, so to speak, nor should they themselves leave unless they are committing clear immorality. Kwa hiyo mnatakiwa mbaki pamoja ndani ya nyumba katika kipindi hicho kilichotajwa cha kuhisabu kipindi ambacho waiting period. And those are the limits of Allah. Tumesema mwanzo kabisa tulipokuwa tunazungumzia haki ya kwanza ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki za wanandoa wanapotaka kuachana, haki ya mwanzo tukasema Allah Azza wa Jalla anazungumzia limits alizoziweka katika kuachana, kwamba kuachana kumehalalishwa, lakini kuna limits. You cannot do it anyhow you want or anytime you want. There are certain things that are need to be fulfilled. Ndo hivyo ambavyo vinatajwa. Limit ya kwanza kwamba hauwezi kumwacha siku fulani, siku ambazo hayuko na tohara. Limit ya pili, baada ya kumwacha mnatakiwa kuwa pamoja kwa kipindi kile cha kusubiri, na Mwenyezi Mungu anazitaja kwamba alafu anatuambia kabisa watilka hududullah, that or those are the limits set by Allah, those are the limits set by Allah. Waman yataadda hudud Allahi faqad dhalama nafsah, and whoever transgress the limits of Allah has certainly wronged himself, has certainly wronged himself. La tadri la'alla Allahu yuhdith ba'da dhalika amra, and you know not, perhaps Allah will bring you about you after that a different matter. Maybe Allah is saying, maybe by observing these two limits, maybe a different matter will happen rather than what was supposed to happen,
Kuachana.
Talaq. So maybe it is not going to be a divorce. That is a different matter. Kwa hiyo pengine kule kustahimili kwamba okay, leo huyu yuko katika haidh, nasubiri akimaliza tu ndo namtwanga talaka yake. Ikifika ile time sasa unatakiwa kuacha, pengine roho yako imesharudi, au imefika ile time umemwacha, kwa hiyo mko katika waiting period, umekaa umepata muda mrefu wa kufikiri, siku pengine zinafika 80, 90, then unaona hapana, kwa haya yaliyopo tuliokusha kuyafikia na yaliyopita, kusameheana kunawezekana. Kwa Mwenyezi Mungu anasema mkizifata hizi limits, huenda Mwenyezi Mungu akakuleteeni utofauti na lile ambalo mlikuwa mnaliona wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndo aya ya kwanza, na Hatutorudia ile hadithi ambayo tuliangalia alfajiri, lakini summary ni kwamba Abdullah alimuacha mkewe katika kipindi ambacho alikuwa na hedhi, akamwambia babake Sayyidina Umar radhiallahu anhuma, yeye pamoja na mwanawe kwenda kwa Mtume. Mtume akamwambia hapana, mrejee mkeo na ukae naye usubiri mpaka atoharike, alafu usubiri upite mwezi mwingine, akishakupata ya pili, alafu ndo akishakutoharika mara pili, kama bado una nia ya kumwacha, basi pale ndo unaweza kumwacha,
Kwa nini imeshikiliwa lazima akiwa katika period usimwache?
usimwache. Wallahi, swali zuri, anauliza kwa nini katika kipindi kile ambacho mwanamke hayupo kwenye tohara hawezi kuachwa. Mara nyingi we do not question Allah when he sets rule. It's like asking, kwa nini tumeambiwa tusali mara tano? Au kwa nini tunaambiwa tufunge mwezi wa Ramadhani? Mengine yana majibu kuhusu kufunga Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia la'allakum tattaqun, lakini sijaiona aya kwa nini tumeambiwa tusali mara tano, lakini ndani yake haya tunaambiwa yenye kutufaa wenyewe. Kama tukiwa tunataka kutafuta jibu ndani ya Qur'ani, basi katika mwisho wa aya ya kwanza na mwisho wa aya ya pili kuna majibu, lakini zaidi aya ya kwanza tulikwisha kuimaliza sasa hivi, ambayo inasema la tadri la'alla Allahu yuhditha ba'da dhalika amra, Mwenyezi Mungu pengine atakuletea jambo ambalo tofauti. Kwa hiyo kule kusubiri kwenu huenda kukasababisha msiachane, hiyo faida ya kwanza inapatikana. Lakini vile vile kwa kutumia experience na ujuzi wetu wenyewe, kwa sisi ambao tumewahi kukua na wake au tuna wake bado, tunafahamu kwamba emotionally katika kipindi kile mwanamke anakuwa, if I can use the language, slightly unstable. Wengine wanakuwa wakali, wengine wanakuwa na ghadhabu sana, hayupo kawaida kama siku nyingine. Kwa hiyo pengine kipindi kile hakifai kumwacha kwa sababu hali wanazopitia kulingana, wote wanakuwa tofauti. Labda pengine hali anayopitia kimaumbile anakuwa hayuko katika, anaweza kufanya jambo ambalo wewe likakufanya usiweze kustahimili kutokana na maumbile yake, si kwa kukusudia pengine, au si kwa akhlaki zake kama alivyo. Nafikiri kwa walooa wanaweza kuwa wameobserve vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda Mwenyezi Mungu kazuia specifically katika kipindi kile kwa sababu hizo. Lakini vile vile ndoa ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo siku zote ibada zinawekewa namna, tumefahamishwa namna ya kuzitekeleza. Ndoa is not, si swala la yani, si swala la kijamii ambalo limetoka nje ya dini, ni sehemu ya dini ndoa. Na dini katika kila jambo, ibada zote zimewekewa taratibu zake. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo taratibu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika swala la ibada hii ya ndoa. Wallahu ya'lam, na Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi. Aya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha balaghna ajalahunna, and when they have nearly fulfilled their term. Here the term is the waiting period. Faamsikuhunna bima'ruf, basi achaneni kwa wema. Faamsikuhunna bima'ruf, either retain them according to acceptable terms, au fariquhunna bima'ruf, or part company with them according to acceptable term. Bima'ruf, kwa wema. Kuachana si uadui katika Uislamu. Kuachana si kuvunja mahusiano kiasi kwamba mkawa nyinyi mna chuki na kufanyiana uadui. Uislamu kama ambavyo mmeoana kwa wema, basi na kuachana pia mnatakiwa muachane kwa wema. Na kwa nini muachane kwa wema? Pengine mna kizazi, kwa hiyo hata baada ya kuachana kwenu kama mna watoto, basi bado mna jukumu la kushirikiana katika malezi kwa namna moja au nyingine. Sasa mtakapokuwa maadui, vipi mtaweza kulitekeleza jukumu lile kwa pamoja hali ya kuwa nyinyi ni maadui? Kwa hiyo hata baada ya kuachana haina maana kwamba nyinyi mmepoteza mahusiano ya utu, tena mkawa nyinyi mnafanyiana chuki, mnafanyia na adui na mambo kama hayo. Hapana.
Mnatakiwa kuachana kwa wema. Kwa hiyo that is another limit Allah subhanahu wa ta'ala has set for us after the divorce, not even during the divorce. This is after the divorce. Wema unatakiwa kuwepo, na hasa hasa mkiwa mna majukumu ya pamoja kama vile hilo la ulezi. Wa ashhidu dhawai adli minkum wa aqimu shahadata lillah, and bring to witness two just men from among you and establish the testimony for the acceptance of Allah. Na hili ni moja kati ambalo watu wanalipuuza au hawalitii maanani au pengine hatulijui. Mnapotengana panatakiwa mashahidi, na kwa maana kwa aya hii na ufahamu wangu pia, ukiamua kumrejea mkeo baada ya kile kipindi cha ndani ya kile kipindi cha kusubiri, basi utafute mashahidi wawili, utafute watu wawili ambao unadhani watu wawili wale ni waadilifu, unajua kwamba fulani na fulani kwa mtazamo wangu ni waadilifu, basi wachague wawe mashahidi katika wewe ama kutengana naye moja kwa moja mke aliyekuwa mkeo, au kurejeana. Hali yote haya mbali ya kwamba yafanyike kwa wema, ushahidi. Na kwa hiyo ushahidi sio pale wakati unatoa talaka. Tumefahamiana? Kwa mujibu wa aya hii, ushahidi unatakiwa baada ya eda kumalizika au hata kabla haijamalizika. Kama mmeamua kuwa pamoja tena, basi mtafute mashahidi wawili waadilifu. Au la, kipindi cha eda kimekwisha, sasa anakwenda za mnatengana kuishi katika mpaka kuishi pamoja na mmeamua kuto kurejeana, basi pia mtafute mashahidi wawili. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ngoja, kabla hapo kuna sehemu imeruka. Dhalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, that is instructed to whoever should believe in Allah and the last day. Kwa hiyo hili ni la waumini. Kama kweli unaamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, haya lazima uyatekeleze. Alafu inamalizia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, and whoever fears Allah he will make for him a way out. Na kwa nini Mwenyezi Mungu anasema atakupeni njia ya kuendelea baada ya pale? Talaka ni jambo zito kwa watu ambao wamewahi kupitia, pengine watakuwa wanafahamu. Ni jambo zito na mara nyingi linabadilisha na kuyapangua maisha vile yalivyo mwanzo. Unaona, ulikuwa ukiishi pamoja na mkeo, mlikuwa mnasaidiana pengine katika masuala ya kupata riziki, mnawalea watoto pamoja ndani ya nyumba moja. Sasa yanakuja mapya kwamba kama ulezi, basi wewe uko huku, mimi niko huku. Huyu atakuwa kwako, huyu atakuwa kwangu, au siku hizi watakuwa kwako, siku hizi watakuwa kwangu. Kwa hiyo mambo yanabadilika, na pengine mara nyingi mwanamke kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke alikuwa anayumbishwa sana. Tuzungumze hizi aya kwa wakati ambapo Qur'ani ilipokuwa inashushwa. Wakati wa ujahilia mwanamke alikuwa haheshimiwi. Kabla ya Uislamu, Waarabu wa Maka na sehemu nyingine walikuwa anamweza akamwoa mwanamke leo akamwacha baada ya muda mfupi, alafu akamchukua tena muda wote anamtaka, akamwacha tena, akamwoa tena mara zozote anazotaka yeye, na siku yoyote anapoamua yeye. Pengine mambo ya kawaida tu ambayo walikuwa wastahimiliane, walikuwa wanaifanya talaka kama ni jambo jepesi sana, unaweza ukaitoa anytime. Ndio Mwenyezi Mungu akaweka limit kama tunavyojua kwenye sura nyingine kwamba mwisho atalaqu marratani, mwisho kuachana mara mbili. Ukimuacha mara tatu, talaka ya tatu, basi hamwezi tena kurejeana. Kuliondoa lile la wakati wa ujahilia ambapo mtu anakuwa anaona kuacha ni jambo jepesi, unaweza ukalifanya wakati. Kwa hiyo wanawake walikuwa kwa namna fulani wanafanyiwa dhulma. Ndio maana tukasema mwanzo maudhui ya sura hii ni kutetea haki za mwanamke katika swala la kuachwa. Halafu financially, mtu kama mfano, mara nyingi mwanamke anakuwa anamtegemea mumewe, kwa hiyo yanabadilika kwa kiasi kubwa mambo baada ya nyinyi kutengana kwenu. Basi Mwenyezi Mungu anatoa ahadi hapa, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Haya yote ambayo yatakukuta katika kipindi ambacho cha kuachana na immediately after, ikiwa unamuogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuonesha njia nyingine, atakuwekea njia nyingine. Ndio maana ya aya hii. Kwa hiyo maelezo haya ya kumwogopa Mwenyezi Mungu yana mahusiano ya moja kwa moja ndani ya aya mbili hizi, na suala la taqwa Allah limetajwa kwenye aya zote mbili. Aya ya kwanza wa tilka hududullah waman yataadda hududallah faqad dhalama nafsa.
Mwanzo hapo wattaqullaha rabbakum.
Wattaqullaha rabbakum. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu amesema kumcha, kazungumza swala la kumcha Mwenyezi Mungu. Aya ya pili kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa nini kumwogopa Mwenyezi Mungu kunatajwa sana kwenye swala hili? TALAKA ni jambo ambalo watu hulifanya katika hali ambayo mahusiano yanakuwa yameharibika. Mara nyingi panapita mambo kama vile ugomvi, mara nyingi panapita vitu, panapita kutokufahamiana. Sasa watu wanakuwa tena wanatoka nje ya mipaka ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana suala la kuogopa kwa Mwenyezi Mungu katika process ya TALAKA Allah Subhanahu wa Ta'ala analitaja sana kwenye sura hii kwamba linatakiwa liwekwe mbele katika kuliendesha hili. Unapotaka kumwacha mke, basi weka mbele takwa, kumwogopa Allah, kwa sababu hili ni jambo la dini. Kuoana ni jambo ambalo limewekwa mipaka, ni tumeamrishwa kwenye Qur'ani. Kwa hiyo tunatakiwa sana katika process ya kumwacha mke, tunatakiwa sana tena sana kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa leo insha Allah tutaishia hapa.